Kuna jamaa yupo katikati ya paka.
Jamaa yupi sijaona?
Wewe, kuna jamaa yupo katikati ya paka pale.
Msanii?
Msanii huyo. Yupo katikati ya paka na.
Makonde au msanii?
E bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
Bas, bwana, kwenye PTVTanzania nipo na mkali wenu na leo anakwenda kuunguruma kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTVTanzania. Naona jamaa anatabasamu kweli kweli, huenda leo kuna jambo zito ambalo anatamani kushare na nyinyi mafans wa PTVTanzania, au sio? Bwana mkali ni aje?
Kama kaa baba.
Swali.
Sawa, hali kabisa.
Naona fresh.
Kabisa kabisa.
Mbona ngata vidole sasa umekuwa demu?
Aibu, naona aibu. Hatari baba.
Au sio?
Yeah.
Kuna jamaa yupo katikati ya paka.
Jamaa yupi sijaona?
Wewe, kuna jamaa yupo katikati ya paka pale.
Msanii?
Msanii huyo. Yupo katikati ya paka na.
Makonde au msanii?
Kumbe umemuona.
Ah, niliona picha Harmonize mimi namkubali kwa sababu ni mtu ambaye anajua bongo wengi wako sawa, kwa hasa mitandao ya Instagram anajua kisa kichote kitokea wanafika. Kwa hiyo hivyo ni picha ambazo anapenda kupiga. Sasa paka na paka wazungu, kuna mtu kuna ustazi mmoja alikuwa na swali paka akamletea mgongoni, akaja hivi, si vitu vya kawaida, yani ushangae paka.
Ustaz.
Ustazi uliona wale. Paka ni viumbe ambavyo hana madhara. Yaani paka hana madhara hata kidogo. Paka ni viumbe wazuri sana. Kwa maana kupiga na paka kawaida. Kama mtu anaweza akachukulia negative atakuwa na akili tu, labda atachukulia lakini pose tu ile paka, kama mtu anapiga picha na manjiwa au na mbwa.
Location zote hadi uende katikati ya paka mzee.
Kawaida. Sasa OTF akipiga kwenye swimming kwa location zote mpaka na kwenye swimming.
Ile sasa ile sio swimming, yale ni mapaka yale.
Mapaka ana shida, kwani paka ana shida gani? Paka ana shida gani? Mimi kwangu nina paka na mbwa, Wema na Manunu na Ozu, kamuongeza Manunu mwingine Ozu. Mbwa kwa paka au anataka wewe unataka paka umechukuliaje? Hebu wewe niambie PTV paka unachukuliaje? Angepiga picha ba uko uchi wa mnyama paka paka madam paka anasema analoga. Lakini pale alogi kapiga picha very simple.
Kuna jambo pale Harmonize ameenda kulichukua kidogo.
Hamna. Jambo gani bwana? Jambo.
Hii ni hapa.
Majambo yachukuliwa hadharani kama vile ndugu yangu watu wanaloga kimya kimya, alogi hadharani. Mtu analoga hadharani kama anafikiria yeye, hapana. Hamna, kawaida tu.
Hii ni hapa, kila mtu anakuja na upepo wake bwana.
Okay.
Sema Harmonize kachangamsha mji sasa hivi.
Wewe hata wewe unampenda sana Harmonize. Makonde mzee yako. Yaani bwana jamani, PTV kwa Harmonize. Ai ai ai. Yaani PTV hakuna msanii anamkubali. Kila swali lake lazima Harmonize. By the way, hongera, kila mtu ana favorite artist wake. Kwa hiyo mimi naamini kila msanii anafanya vizuri katika engo yake. Yes.
Harmonize aliweka dopo pale, alimweka Chris Brown, akamweka marehemu nani yule Bob Marley. Sasa hivi
Ameweka Kagame.
Ameweka Kagame. Harmonize ni wa kuchange in time.
Utaniweka mimi ni mshikaji ana shida. Harmonize anahangaika siku hiyo kaamka amka vipi? Harmonize ana shida, iko siku kaja kakaweka hata PTV yani Wewe na deep tap.
Kwenye dopo pale.
Kwa Harmonize ana shida, ni mtu ambaye ana na upepo. Kwanza siku kaja akamweka Jodevi pale kwenye profile. Siku kaja akamweka baba yake Diamondplatnumz. Anaweza akamweka siku pacha yake Rayvanny. Anaweza akamweka siku ex wake Kajala. Yaani Harmonize haeleweki by the way. Mimi namkubali. Yeah.
Lakini kumekuwa na tafsiri tofauti, yani mwanamuziki unapokuwa unakuwa na ushirikiano na mapaka mapaka mengi, kunakuwa kidogo kuna unajua tena mapaka utasikia nimeota paka, mambo ya mapaka mapaka hayo huaga kidogo kuna tafsiri tofauti.
Wewe ambao unaichukulia tofauti, lakini kama mimi mtu wa Mungu, mtoto wa Nabii Mkuja ndio hivi, siwezi kuchukulia imani tofauti. Paka hata kanisani kwetu wapo paka ana madhara shehe. Hata sasa hivi kita hapa paka wanakuja, hata Pazula ukija paka wapo kibao vizuri, kwa vitu vya kawaida.
Unaambiwa sasa hivi Harmonize amekuwa ni tishio kwa wasanii wenzake, yani wasanii wenzake wanamtetemekea Harmonize kwa sasa hivi, sababu jamaa alikuja na ngoma yake ya Single Again. Hivi ni kweli kwamba Harmonize sasa hivi anaogopwa na wasanii wenzake?
Amna, unajua yani Tanzania kila msanii ana nafasi yake. Yani ukisema bwana ni bora kuliko mwingine, bora kwenye engo ipi? Kwa sababu unaweza kuwa mzuri kwenye kutoa nyimbo za mapenzi, mwingine akawa mzuri kwenye kutoa nyimbo za mapiano, mwingine akawa mzuri kwenye kuwasaidia wengine. Kila msanii ni mzuri kwenye engo yake. Harmonize ni msanii mzuri, anaandika vizuri, anaimba vizuri, anapambana fresh. Marioo ni mzuri, anaimba mapiano, nyimbo za kulalamika, anafanya vizuri, anakuja vizuri. Umeona? Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri, anaweza kwa bosi wenzake, nyota yake aspring watu wengine. Kila msanii ni mzuri kwenye engo yake.
Kwenye engo yake.
Kila msanii ni mzuri kwenye engo yake. So sio kama ati msanii tu ni mmoja tu hivyo hivyo. Mapaka sana. Mapaka.
Tayari jamani. Bwana, Mambo hayo kama mnavyomuona.
Ana shida yani, kwa hiyo Harmonize kupigana paka ni wapo yani. Yani niseme nifanya interview ya Harmonize kapiga picha, mimi nafanya interview. Ni kawaida sana madhara gani PTV?
Huyu paka anafanana na yale mapaka ambayo Harmonize kapiga nayo picha.
Ndio kizungu hana shida yote, hana uchawi au hana chochote. Na tena anaongea Kiingereza.
Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Vipi huyu hana hizo? Yaani wewe unafika potofu.
Kuna watu wanakemea paka.
Ah.
Oya, paka wa kichawi huyo.
Wala sleep. Ana shida.
Kwa hiyo hana shida kabisa paka.
Hana kidogo, paka ana shida. Paka ana shida gani sasa?
Okay.
Siona. Paka ana shida, ila wewe mwenye fikra zako potofu ndo una shida. Sasa Harmonize kapiga picha mimi nini?
Kwa hiyo wale ambao wanamsema Harmonize wale kidogo akili zao kidogo.
Ah, kwa sawa kiakili. Ah, kwa sawa. Sasa napiga picha. Piga picha bana. Piga picha bana. Yaani post.
Bwana, nimeona umetangaza pambano ambalo unatarajia kupambana na nani yule?
Yusufu Mlela.
Yusufu Mlela.
Tarehe 5 mwezi wa 5 naenda kumbutua Yusufu Mlela, naenda kumpiga kama mtoto wangu.
Tangazo la ngumi.
Yeah, kama mtoto wangu naenda kumpiga kama mtoto.
Wewe sasa hivi umeamua uwekeze kabisa kwenye ngumi.
Sasa hivi sielewi, naona maisha yenyewe hayaendi. Kuona mambo. By the way, kijana yote akisha anafanya kitu chochote kikubwa, usimkufuru tu Mwenyezi Mungu, upate riziki, maisha yaendelee. Sababu maisha magumu ndugu yangu. Kwa hiyo kufanya kitu chochote kile kubwa tu usikufuru, usiende nje ya kanuni na taratibu za nchi yetu. Basi kupigana ngumi, pigana. Kama kuna unaruhusiwa kuwa Miss Tanzania, basi kuwa Miss. Kuruhusiwa kuwa nini, fanya chochote ambacho unaona kabisa hakikiuki maadili yetu na kimkufuru Mwenyezi Mungu, bali tu upate riziki, maisha yanaendelea.
Mambo ya ngumi hayo mkali.
Yaani mimi napita hivi nataka niwekeze kwenye ngumi, kwenye kareti, kwenye kila kitu.
Naona umetafuta mnyonge wako.
Tafuta mambo yani, tafuta wapigaji ngumi kweli nipigike. Siwezi kupigana Mandonga au eti napigana Dullah Mbabe, si nitakuwa sina akili.
Umeenda kwa mnyonge Mlela.
Amnyonge, mimi sio mnyonge. Ila mtu ambaye anaenda kumbonda ni piga kama mtoto.
Unaenda kumpiga Mlela.
Hata amini.
Okay.
Yes.
Labda mazoezi nimefanya lakini
Amefanya mazoezi. Mimi maisha yangu ni mazoezi tosha. Mimi maisha yangu ni magumu, ni mazoezi tosha. Sasa ukijaga huko mpana kwa ni chela kula 2000 ni mazoezi yale.
Unataka kufanya jambo agana na nyonga.
Kwa hiyo hivyo.
Lakini Mlela unamuonaje?
Amla vizuri, kwa vizuri. Sio kiandeki hivyo, yani ni mtu fulani ambaye kapanda yani ana mazoezi. Kwa hiyo tutajuana tu kwa mwisho wa siku kwenye stage pale. Yeah.
Sawa. Ngumi watu wengi wanaaibika sana. Tumeona mabondia wengi wanaaibika, wanatamba sana kabla ya pambano. Na wewe unatamba sana kwamba huenda ukamtwanga Mlela. Labda ikitokea bwana mkali wenu ukapigwa za kichwa pale KO na Mlela pale jukwani, tambo hizi nani atakuwa ameaibika?
Ah, mimi sipigwi. Mimi sipigwi na kuhakikisha kabisa mimi sipigwi. Mimi lazima nimpige kama mtoto. Yaani Yusuf Mlela lazima nimpige kama mtoto, hauwezi amini. Yes.
Sawa, lakini pia nimeona umetangaza kwamba kuna wimbo wako ambao unaachia leo unaitwa Nihurumie. Kwa nini umeamua kutangaza kwamba umeachia wimbo lakini pia mambo ya ngumi? Kutangaza vitu viwili kwa wakati mmoja.
Nihurumie ni nyimbo ambayo nimeimba sana, nimeimba sana kweli. Yaani nimeimba mpaka wasema kitu gani? Yaani wenyewe utasema nimeimba sana, nimefanya kali, pia nimemshirikisha dogo tajiri mtoto. Kwa hiyo ni ngoma fulani kali, wewe mwenyewe ukiona PTV unasema nda mdogo wangu kweli unaimba. Kwa hiyo ngoma fulani ambayo nimepita sana, yani sijui wangu, sijui yani sijui nikwambiaje.
Mbona location nimeona kali.
Kali. Nikisema ninyamaze bado sauti itatoka tu. Kamba mwenzako mi hamnazo.
Hamnazo.
Hamnazo. Hamnazo. Hapo lazima upande. Hamnazo.
Hii nyimbo ni ya mapenzi eh?
Ya mapenzi. Sasa mimi napenda mapenzi. Yeah.
Nyimbo za mapenzi zinalipa eh?
Kwa sababu mapenzi yenyewe yanalipa. Ukikaa vizuri, ukistenda vizuri, mapenzi yanalipa Harmonize kwa sala. Mapenzi kwa mapenzi yanalipa. Mapenzi ni biashara by the way. I love is business. Sasa ukiwa na handsome kama mimi,
Harmonize anatamba na Single Again na wewe umekuja na Nihurumie. Ngoma ipi ambayo huenda ikavunja rekodi kubwa duniani?
Funga mimi msema kweli mpenzi wa Mungu.
Nihurumie na Single Again ya Harmonize. Naona unaangalia angalia pembeni. Una mashaka mashaka ngoma yako itabuma hii.
Single Again kali. Nihurumie kali, ila usikifanyisha na Single Again nitakuwa natenda dhambi. Single Again na mimi bado wazungu. Kaimba Kiingereza mimi Kiswahili tu kwa. Ya kwanza Single Again na pili Nihurumie.
Okay.
Yeah.
Sawa. Msanii gani ambaye unamhofia sasa hizi?
Sasa hivi
Yaani msanii ambaye unaona kabisa huyu mimi anitishi huyu.
hakuna msanii ambaye ananitisha mimi. Mimi naimba sana.
Eh?
Hakuna msanii ambaye kuimba hivi. Ah, mimi naimba. Mimi am pure talented. I am really super talented.
Kwa hiyo hakuna msanii ambaye unamhofia.
Japo wasanii wengi wananihofia mimi.
Eh?
Wasanii wananijua wengi. Wakisikia naimba live wananihofia mimi.
Yaani wasanii wa kuhofia wewe?
Sana.
Kama nani? Diamond, Harmonize.
Diamond, Harmonize, ile Van, sio kina Jux, wananijua vizuri.
Kwa hiyo mkali unahofiwa na Harmonize.
Sana, sijui Harmonize, kina Harmonize, sijui kina na bro, mimi naimba sana sana sana.
Kwa hiyo Konde Boy afurukuti kwako.
Harmonize.
Afurukuti kwako.
Sasa Harmonize mtoto mdogo, sema Diamond ya furukuti. Wewe ngana tu Harmonize. Sema Rayvanny furukuti. Sema Mario furukuti. Eh? Nini wewe?
Kwa hiyo unawakalisha tu.
Ah, hatari.
Lakini hii ngoma yako ya Nihurumie ni ngoma ambayo inakwenda kwenye akaunti nyingine ya YouTube. Kwa nini?
Ah, haya ni makubaliano kwa sababu mimi nifanya tu audio, yeye kagharamia kila kitu, video nini na kanili kuna, yani ni makubaliano. Sasa dakika wazi, lakini makubaliano. Sasa tuangalie hela, tufanye vitu vyote, kubwa ni hela. Yaani upate tu hela. Hilo ni maokoto mapema.
Kwa hiyo umeshapokea mtonyo wako tayari. Kwa hiyo umefanya ngoma, umeuza.
Maokoto mapema. Ngoma ni kali.
Umewauzia fei nini?
For Heroes.
Umewauzia ngoma.
Eh.
Iligharimu shilingi ngapi?
Wengine nimeongeza bei simple tu 2,700,000.
Okay. Nani yule Rayvanny akasema alifanya ngoma yake kwa milioni 70.
Eh, Rayvanny si mkubwa kuliko mimi. Ila ni Mungu Mungu na Rayvanny. Rayvanny kwa kuongeza sifuri unamjua Rayvanny. Rayvanny Mungu kama cha wake pimbi. Mungu Mungu huko.
Au sio? Neno moja kwa Harmonize baada ya kupiga picha kwenye mapaka, na wewe kama hivi umeamua kuleta paka wako hapa.
Ah, fresh. Huu ni muda wa mapaka day. Harmonize mimi ni brother Harmonize anajua kuendana na Tanzania na kitu gani, kwa hiyo kawaida sana. Ya chingine kanamwambia Harmonize bwana, go go go, bye bye. Bwana anajua kitu Kiingereza. Bye. Chingine chambia bwana Harmonize, UPTV anakukubali sana. Siku muite bwana. Umpe hata soda, anakukubali sana. Maana hawezi kufanya interview bila kumtaja Harmonize PTV.
Nishakula pesa yake, nilianguka kwenye tukio lake akanipa kama laki hivi.
Akia Mungu, ndio nampenda. Ndio nampenda. Kwa hiyo alikupa laki kama laki.
Tuimbe Nihurumie basi tumalize hapo.
Yeah. Unachotaka nitafanya, kizuri nihurumie. Oh baby nihurumie, Zuchu wangu nihurumie, Nandy wa Billnass nihurumie, na Harmonize nihurumie.
Au sio? Pamoja sana.
PTV Tanzania. Au Harmonize.
Sema Nandy amempa Bilinenga ndinga bila kadi.
Sio uongo. Uongo hiyo.
Kwa hiyo ile range ya mchongo.
Tunajua hiyo. Stand. Sio. Amna ila Nandy ana hela. Kikweli range ni kweli kabisa, ni sio muongo.
Sema mwanaume kuzawadiwa ndinga ni ushamba.
Ni nikwambie kitu. Katika wasanii wa kike hakuna msanii mwenye hela nyingi kama Nandy African Princess. Ana hela nyingi sana. Hela yake inaingia moja kwa moja kwake, haina makato. Nandy anampenda sana Billnass. Nandy anaweza kununua range hata 17. Nandy ana hela sana. Na mimi kwanza leo natangaza rasmi, mimi ni chawa wa Nandy. Mimi ni chawa wa Nandy. Nandy dadangu, naomba hata paso, asante.
E bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?